Wakati huu wa maradhi haya ya COVID-19, kuna nchi zimewataka wananchi wao kutotoka nje.
Sauti yake pekee inatosha kumfahamu, si mwingine ni Charles Hilary. Unapolisikia jina la Charles Hilary bila shaka unakumbuka BBC Swahili. Na sasa anafanya kazi katika kituo kimoja cha TV nchini Tanzania, kituo ambacho kinajulikana kwa jina la Azam TV. Juzi juzi katika taarifa ya habari walionyesha video moja ambayo inaonyesha watu katika moja ya mataifa ya Asia Kusini wakitumia majini bandia kama njia ya kuwaziwia watu ambao wanakiuka agizo ambalo limetolewa na serikali, watu kusalia katika majumba yao, kutotoka nje ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Video fulani ambayo inaonyesha kuna kitu fulani ambacho kiko angani ambacho kimetajwa kuwa jini bandia. Video hiyo imeambatanishwa na matukio ya hivi karibuni ya virusi vya corona ya kwamba majini au bandia yametumiwa ili kuwashinikiza watu kubakia katika majumba yao. Si kweli, kwa kuwa video hiyo ipo mtandaoni muda mrefu tangu mwaka 2016, ambapo wakati huo virusi vya corona ilikuwa bado ni ndoto kabisa, yani nightmare Waingereza wanasema hivyo. Nitakuonyesha video hiyo YouTube na lini iliwekwa YouTube. Video hiyo haina uhusiano wote na virusi vya corona, aidha kuwazuia watu kubaki katika majumba yao. Ni ya mwaka 2016. Sogea hapa nikuonyeshe. Video kama unavyoona hapa ni mchezo ambao huandaliwa kwa mitindo tofauti kwa lengo la kuwashtua wapita njia. Mzee huyu alichagua mtindo wa kuunda kitu kama hiki ambacho katika mataifa mengi na utamaduni wa imani za kuamini pepo chafu na nguvu za giza, bila shaka utakapokutana na kiumbe kama hiki utapatwa na mshtuko mkubwa ukidhani kuwa umekutana na jini mwenyewe. Mzee huyu alichukua droni yake na kuivisha nguo nyeupe na kuwa akirusha maeneo ambayo ilikuwa na watu ambao walitimua mbio baada ya kumuona jini drone. Video hiyo ilirushwa YouTube mnamo Septemba 19 mwaka 2016. Corona haikuwepo kipindi hicho, ila watu 189 walifariki nchini Saudia kwa virusi vya corona aina ya SARS mnamo mwaka 2014. Hakukuwepo agizo la kutotoka nje.
Wapo wakaidi wanaotoka tu hasa nyakati za usiku, na askari wameona watumie mbinu nyingine ya kuwafurusha barabarani bila kutumia nguvu. Wametengeneza jini bandia.
Charles Hilary, nakukubali sana mjomba wangu, we ni role model wangu, ila hii kwa mtu kama wewe ungefanya kwanza utafiti kuhakikisha kwamba video hii kweli au ujanja mtandaoni.